Hello viewers, mambo vipi? Mpo poa? Unaona eh? Tupo kuvunavuna mapapai, migomba. Mmeamkaje jamani? Nawapenda, nawasalimu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Mbona ndizi ile? Tunaisubiri ikomae ile. So tumekuja kuvuna leo, Mungu ni mwema. Tumekuja kuvunavuna. Tunavuna migomba, tunavuna ndizi ili tukale. Simuona huu mkungu wa ndizi? This is my backyard area. Huku ni nyuma ya makazi yangu. Sinaona eh? Huku ni nyuma ya makazi yangu, unaweza kuona nazi zile, zingine zile, mabanda yale kule. Unaona eh? Mapapai ndo kama hivi, kama yote. Unaona? Unaona mapapai haya kama yote. Haya hapa inabidi tutoe badilisha yata nani yataliwa na ndege eh. Yameshaanza kuiva haya. Naona na babangu huku ndo alikuwa anakata hii ndizi, ilikuwa inaning'inia upande wa pili. Kwa hiyo ndo alikuwa anaikata hapa isije ikadondokea huko au watu wasije wakaamua tu kuvuna, maana kuna watu wengine bwana haziwatoshagi, wanaamuaga tu kuvuna mazao ya mtu bila hata kufikiria, bila hata kuogopa. Sijui waga wanawazaga nini, hawamuogopagi hata Mungu. Kwa hiyo tukaona ngoja tuikate tu mapema hivi. Unaona mapapai haya yalivyojaa. Mimi ndo napenda nyumbani kwangu pawe hivi, pawe pana matunda. Yaani mtu asitokee akafika akasema kuna njaa kwake. Ah ah. Hapana, namshukuru Mungu sana akanisaidia kupata mazao ya maana kabisa. Kila ninachopanda kinazaa. Mungu lazima aweke mkono wake hapo. So unaona kule kumekuwa kweupe sasa. Umeupunguza ule mgomba na hiyo migomba mingine karibu inazaa. So pole. Hujaogopa kupanda hapo? Nikuulize. Hiyo taa hiyo hapo haijapasuka humo ndani? Nzima kabisa. Alisema anakuja lini fundi? Pole, kimekuchoma hicho? Pole jamani. Nije nikushikilie? Ah, tuko tunavuna na baba hapa, tunavuna mazao. Mazao tuliyopanda kwa mikono yetu, jasho la mikono yetu. Tunamshukuru Mungu. Tumepata mkungu wa ndizi. Sasa huu mkungu maidia kwa nyama huu balaa. Huu mkungu huu, we, ni umekomaa. Huu ni mzuzu jamani. Huu ni mzuzu. Cheki. Umekomaa kabisa. Nilikuwa nafikiria tu uweke weke mpaka atakapofika safari ya kwenda kwa mama umbebee, lakini ungeiva uweti. Si ungeiva eh? Ungeiva ungeharibika. Utapata nyingine, ziko nyingi tu zimezaa huko na karibu zinakomaa. So jamani, mtupongeze, tumetoka kuvuna. Tumetoka kuvuna wenzenu. Unajua wewe unabidi ufanyeje Bailisha? Ona. Ingiza upanga alafu uzungushe hivi. Ukiwapelekea kuku huo we, bora uwanyime chakula lakini uwape huo mgomba wa ndizi. Wataenjoy balaa. Tupo kuvuna jamani. Tupo kuvuna. Naona na nazi zetu zile zimekubali. Naona nazi zile, sijui kwa nini nazi huwa hazionekani vizuri kama mapapai. Naona mapapai haya. Naona haya. Sijui kama nazi zitaonekana. Na hizi nazi hizi zimekomaa hizi. Nasubiria tu mwezi ujao nianze kula. Si mnaona hizi nazi? Cheki midonge ya nazi. Yesu ni Bwana. Unaona midonge ya nazi? Angalia huo mgomba wangu, huo mkungu, huo mgomba huu ni mkono wa tembo. Umezaa ndizi 10 pale. Pale pana ndizi 10. Alafu huu hapa nao ni mkono wa tembo. Hapa pana ndizi 7. Hehe. We. Yaani mimi nipande ndizi mpaka izae mkono wa tembo ndizi 7. Si umeziona hizi?
Saba ni nyingi sana. Na mmoja ulizaga ndizi moja tu, tukamchomea baba kwenye oven maana alikula peke yake tu. Sasa ndizi moja mtakula watu wangapi? Unaona eh? Lakini hizi tutakula wengi. Hizi unaona hizi mkono wa tembo huu. Hapa huyu amenizalia ndizi 10 bwana. Unaona hizi zipo 10. Kwa hiyo mambo si haba. Mungu ni mwema, tunamshukuru walau anatuwekea mkono wake tunapopanda mazao yanatiki. Hii mingine nasubiri itungue. Kutungua unaelewa maana yake? Kutungua ni lile dubwasha lake jekundu linaloanza kutoka kabla ya ndizi kutoka. Linapoanza kuzaa. Lile dubwasha lake jekundu lile linapoanza kutoka tu kwenye mgomba hiyo ndo kutungua. Kwa hiyo nasubiri migomba mingine itungue. Maana imekomaa, mingi ina mimba, migomba mingi ina mimba. Kwa hiyo nasubiri itungue ndiposa niweke mbolea, niweke na maji. Asante Bailisha. Asante Mkolonjinji. Sengwili Marafyale. Mbona sasa ujibu? Sengwili Marafyale. Mbona mdizi huu my dear? Hapa tumebaki wenyewe tu, machipukizi wameenda shule. Kwa hiyo tunapambana. Tunapambana. Banda ya ng'ombe yale, banda ya nguruwe yale, na ya kuku yale kule. Unaona sasa hapa jiandaa tu kwenda kufanya nini? Kwenda kumenya ndizi. Ya. Shatenga kanyama nyama jikoni, kamenye ndizi. Basi tuanze kujipikilisha. Tupate breakfast. Tupate breakfast. Asante Bailisha. Maana mimi singeweza kubeba huo mkungu. Singeweza kubeba huo mkungu mwenyewe. Halo. Mupo? Haya, tumetoka kuvuna sasa. Pamenyemenye ndizi zetu na hivi tuweze kupata breakfast. Mimi nawapenda sana, msisahau kusubscribe jamani, nawapenda wenzenu.